Hifadhi ya bahari bado inatusaidia katika kusimamia mazingira na kuondoa ile dhana ya sasa ya uharibifu wa mazingira kutoka watu labda kuja kupiga mabomu, wamezoea hivyo, wanakuja kufanya fujo zote, lakini sasa wananchi wako wenyewe katika matumizi ya rasilimali zao ambazo wanazitunza. Lakini kubwa zaidi ni yule upatikanaji wa wawekezaji, kwa maana wanunuzi wa miradi yao, wawekezaji wa mwani, bado masoko yangali dhaifu sana, hawajawa na soko maalum. Maana kupanga mipango ni jambo moja, lakini mpango wa pili ni utekelezaji wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yetu bado ina azima na kutetea visiwa vyetu hivi vidogo, hususan hapa Chole, ili waweze wananchi hawa kufanikiwa katika maisha yao yote.
So the objective of my visit is to see the work which is done here and to see how we can best support through our actions. And I would like to say a special thanks and gratitude, because I know you're also welcoming me during the holy months of the Ramadan, and I guess it's also.
Leo tumepata ugeni wa mkurugenzi mkuu wa shirika la UNESCO kuja kutembelea hifadhi hai ya binadamu ya Rumaki, na amekuweko hapa, amejionea baadhi ya shughuli ambazo tunafanya, lakini ujio wake kwa kweli unapelekea kujenga mahusiano ya karibu zaidi na shirika la UNESCO ili kuweza kujenga uwezo kwa wananchi wetu na taasisi katika kusimamia hizi hifadhi hai na binadamu. Kwa hiyo tumefarajika sana na ameona baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa za uhifadhi, lakini vile vile shughuli za kujipatia kipato kinachotokana na uhifadhi, kama kutembelea wanawake wakulima wa mwani wa Chole, ambapo ni moja ya bidhaa zinazochangia katika masuala mazima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumefarijika sana na tutaendelea kushirikiana, na kama alivyoahidi na ubalozi wetu wa Ufaransa umeahidi vile vile kujenga uwezo zaidi na kujaribu kuwatafutia masoko ya bidhaa za mwani katika nchi za Ufaransa na nchi za Portugal na Spain. Kwa hiyo kwa kweli ujio huu umetupa faraja sana na utatupelekea katika kufikia lile tatizo kubwa la kilio cha soko kupatiwa ufumbuzi.
Immaculata Sware Semesi ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira, NEMC. NEMC kwa kushirikiana na UNESCO na kamisheni ya UNESCO nchini tulifanya kazi kwa pamoja na wanajamii wa Kilwa, Mafia, Kibiti na hapa Mafia kutengeneza eneo la hifadhi hai, ambapo wanajamii katika maeneo haya wanashirikiana kwa pamoja kulinda na kusimamia mazingira ya baharini pamoja na nchi kavu. Tunasema kwamba tunawekeza na kuwezesha hifadhi hai ya maliasili. Kwa nini tunasema hifadhi hai ya maliasili? Ni njia mojawapo ya jinsi ya kuhifadhi maliasili, ambapo wanajamii wanakuwa wao ndio kipaumbele cha kusimamia maliasili ambazo wanazitegemea.
Wajasiriamali, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu waliokuja kwenye kijiji chetu kusikiliza kero za wajasiriamali na kujua mafanikio yao kwa ujumla.